Kwa kila mwanadamu kwenda haja ndogo au haja kubwa ni suala la lazima, ambapo pale mwanadamu anapokosa pahali pa kuendesha shughuli hiyo, yeye hujipata matatani, si mchezo. Kila siku za wiki ni mikiki mikiki katikati ya jiji la Nairobi hadi ni vigumu kusikika. Kila mmoja hushughulika na za kwake, lakini wito wa kwenda haja ndogo au kubwa huandama wenyeji, na ndio maana kukajengwa vyoo vya umma vya kuwasitiri wana Nairobi jijini. Lakini wapi, unapotembelea leni zilizoko katikati ya jiji unakumbana na haya. Balaa. Leni ya Fire Station imegeuka kuwa makao makuu ya kinyesi. Kila ukanyagapo hutakosa kuona kinyesi cha mwanadamu. Licha ya hayo, sehemu hii hutumika kuwa kituo cha mabasi, hali ambayo imewalazimu madereva na makanga wanaohudumu hapa kuishi na uvundo na hali hiyo katika harakati zao za kujitafutia riziki. Kaka, naambiwa eti jua likichomoza hapa, balaa.
Kwanza saa zile afadhali saa hizi hakuna jua, wacha jua iwake hapa, hata huwezi tulia, unabidi uweke gari uende ukakae na huko kwa barabara.
Mtu wangu, ukitaka kula sasa inakuwaje?
Huwezi kulia kitu hapa kwa saa zingine uko na kitu yako kama kasoro unataka kukunywa hapa, huwezi.
Hii sehemu ni sehemu ambayo imeweka kama stage ya kuegesha magari na kubebea abiria. Juu sasa hata abiria hawakujagi hapa. Juu abiria anakuja kitambo gari ijae, kinyesi kiko hapa kinanuka. Sasa hata hawezi kuja juu anasikia tumbo inamharibikia hapo hapo hapo.
Walio na biashara katika sehemu hizi wanaonekana wakilia na kusaga meno.
Mimi huwa nauza maziwa ya kampuni ya Daima, yogurts fresh. Inaathiri kwa maana hata siwezi kuambia customer akujie pande hii maziwa, lazima nijaribu nimpelekee pahali yeye yuko. Hapa naona karibu ni hame bwana, sababu hii lazima hata mnuko yenyewe ni bofu, nashindwa kama tunaendelea na kazi hii. Halafu watu wengine wanakuja tu wakiona hapa ndio watu wengine wanakunia, hata wao wanajisaidia hapo hapo mchana. Na askari wa kanjo wako hapa wanakula tu, hata wakipata mtu pale wakikonjoa, kazi yao ni kuchukua 200, 500.
Vijana wa kurandaranda mjini wanasemekana kuwa washukiwa wakuu, kando na baadhi ya watu wengine. Hatari ya kuambukizwa maradhi kama ya kipindupindu na hata homa ya mapafu inawakodolea macho wanaoshinda hapa kila siku.
Nimekaa miezi 2 hapa hivi, imeniaffect kifua sana kwanza. Na kohoa juu ya smell iko hapa hivi. Hata ukiangalia hapa hivi kuna mafi mingi sana. Watu wanakunywa usiku.
Katika ziara yangu ya hapo na pale nilikutana na Samuel Gitau. Samuel amekuwa akifanya kazi ya kusafisha leni hizi na maeneo mengine jijini kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Daima Samuel huishi sio kwa kuvuta uvundo huo pekee, bali pia kwa kukabiliana na vinyesi vya watu wasiowajua wala wasiomjali.
Obvious inaharibu vifagio tena kwa mwili bado wa kiafya, so inakuwa ni problem. Hawa machoko hao vijana wa mtaani, so sasa hiyo kazi inakuwa ni ngumu na lazima tufanye kazi. Hali sasa si kuna wale wanadili na watu kama hao. Watu kama hao sielewi, wakiondoka tu watafutiwe pahali, labda naona mambo itakuwa sawa.
Licha ya juhudi za wafanyakazi kama Samuel, bado njia kadhaa jijini hazipitiki wala hazitembeleki. Uzitumiapo utakumbwa na mambo mawili, ukanyage kinyesi au upigwe kabare. Lakini mbona mtu asiende haja ya chooni? Najua ukienda chooni utalipishwa shilingi 10. Mbona kuenda kwenye leni?
Hata nafaa tupunguziwe, hata kama ni kobori iko sawa. Hawezi afford, sisi hatuwezi afford, sina tu kubeba mzigo. Sasa unajua lazima uingie kwa chochoro. Ukiingia kwa chochoro hapa zile zilizofanya na tena unaangaliwa na watu tu. Sasa fanya nini? Hawezi nini? Hawezi jikunia na yeye ni mtu mzima. Si mali tu yote unafika una guza hapo.
Hapa, eh? Sisi tunaona kanjo wako kazi yao ni kuweka usafi, lakini baada ya kuweka usafi wanasumbua mahoka, makanga. Kama sasa mavi imejaa hapa, eh?
Na unashindwa, na kuna watu wafanyikazi hapa na wanasema ati tuko na gavana. Gavana siangalie, anafaa kuangalia shida kama hizi. Watu wetu wakikuja wanashangaa mnakaaje na mafi. Tuwaambie sisi tumezoea juu hatuna mahali pengine pa kubebea. Lazima tutii na tuzoee juu hatuna mtu anatutetea. Ndio sababu tunakaa hapo na hiyo mafi, sisi hata tusikiage harufu saa hii. Tumeshaizoea. Sasa kama kuna ile uwezo inaweza patikana, tuwe tunaondolewa hiyo mafi juu hatujui nani anakunia usiku.
Uvundo uliopo hapa ni wa kumrudisha nyoka pangoni kiasi cha kuwakera mno wanaotegemea maeneo kama haya kujikimu kimaisha. Lakini swali ni je, ni lini pua ya serikali ya jimbo itakaponusa uvundo huu na kutatua tatizo hili? Vincent Oduor, QTV, Nairobi.